Moja kati ya taarifa ambazo zinaendelea kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii barani Afrika ni taarifa hii kutoka nchini Zimbabwe, ambapo kwa mujibu wa mtandao wa Zambia Observer, raia wa Zimbabwe wanaripotiwa kukata vidole vyao vya miguu na kuuza, ambapo wanunuzi wapa maelfu ya dola au magari ya kifahari. Na sababu kubwa yao kufanya biashara hiyo inatajwa kuwa ukosefu wa ajira na ongezeko la gharama za maisha nchini humo. Kidole kikubwa au kidole gumba huuzwa dola mpaka 40,000 kuwa sawa na shilingi milioni 92, na kidole kidogo huuzwa kwa dola 20,000 sawa na shilingi milioni 46. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii na hisi utakuwa umekutana nayo. Taarifa inafanya vizuri sana, ni taarifa inayozungumzwa sana hii taarifa kutoka ukozi Zambia, Zimbabwe, ambapo raia wa Zimbabwe wanafanya biashara hii kwa kuuza vidole vyao na kupata pesa pamoja na magari. Kwa mfano hii video unayoiona hapa, hii ni video inamuonyesha jamaa huyu ambaye amekatwa kidole au ameuza kidole chake na kupewa ndinga hii hapa ya fahari ambayo jamaa anaonekana anamiliki, na si magari tu wanaopewa, lakini kuna wengine wanapewa majumba na wengine wanapewa pesa. Na hii imetafasiriwa kuwa inawezekana ni imani za kishirikina, kwa sababu tunaamini hauwezi kuuza kidole, kidole kina kazi gani? Au kuna wao wanaonunua hivi vidole wanafanya biashara gani? Sasa huko nchini Zimbabwe inaonekana ndio imekuwa biashara ambayo kwa sasa hivi raia wengi wanaifanya, wanajitokeza kuna kuuza vidole vyao ili waweze kupata mali kama hivyo ambavyo nimekuambia, magari ya kifahari, lakini pia kupata pesa taslim na majumba. Na hii imeonekana vijana wengi sasa wameamua kutafuta wanunuzi, na wanunuzi wameonekana kuwa ni wengi sana sasa. Kwa hiyo vijana wamechangamkia fursa, kama mchongo ndo huu, basi wanaenda kujikata vidole. Hebu dondoshe komenti yako, unahisi vipi kama hapa Bongo biashara ikifika kuna wale majobless wangapi watauza kukata vidole vyao?